Weka vyote hivi kwenye vitupie humo kwenye. Mimi nitakuuliza maswali mawili tu, ikitokea la tatu itakuwa sikutarajia, lakini mawili.
Sawa. Sawa.
Kitu cha kwanza kabla tujapima, ulisema unaendelea vizuri, maana yake ilikuwa ni nini?
Eh, inaendelea vizuri maana yake yani sasa hivi toka nimeanza kuzitumia hizi dawa, yani reaction kusema vipele vipele nini na ngozi inakaa vizuri, ninaona kabisa.
Mm, mm,
Hata miguuni mimi mabaka mabaka yalikuwa meusi meusi, sasa hivi yamefanya nini?
mm, mm, mm,
Yametoweka yote, yanatoweka. Kwa ngozi na inakuwa ina muonekano wake ile inavyotakiwa. Ile natural sasa hivi inarudi.
mm.
Mm.
Ndio unaendelea vizuri, ndio maana yake,
Naendelea vizuri. Na mwili naona uko vizuri, una nguvu.
una nguvu.
Maana zamani mtu unaweza yaani kama ukitembea kidogo unakuwa umechoka.
Mm,
Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu na nguvu za kutosha, yaani nafanya kazi zangu kwa vizuri, sichokichoki.
mm, mm, mm. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mshonaji.
Mshonaji, kushona nguo, kushona.
Nguo hizi nimejiajiri tu, mtu na rafiki yangu.
Ah, umejiajiri.
Mm.
Mm-hmm. Nguo za kiume, za kike?
Nguo zote nashona, za kike na za kiume.
Za kiume kama nguo aina gani? Nguo za namna gani? Hapo nifaelimishe vizuri, nielimishe.
Shati,
Shati, kaunda suti.
kauda suti hizi.
Kaunda suti moja shilingi ngapi unashona?
Kaunda suti yanategemea, lakini pale unaweza kusema 40,000, zote juu na chini mbili.
Mm. Ehe, nyingine yani bei 40, afu bei nyingine
Bei ya nguo za kike au za sasa inategemea na quality ya kitambaa, material.
ya hiyo hiyo kaunda suti. Mm.
Kwa kulingana kama material kuja nayo, tutakushona kulingana na material kuja nayo.
Mm.
Kama material ya bei ghali, Material kwa ile hela yako wewe.
Kuna material aina ngapi?
Ukitaka ya milioni.
Si ndio unamuelimisha mtu sasa? Suti ya milioni
Ukitaka ya milioni kuna vitambaa vya milioni kutoka Dubai huko vinaagizwa. Sasa mimi kitambaa kutoka Dubai mimi nitakipatia wapi? Kweli, yani kulingana na material.
material.
Kwa kama unakuja kitambaa chako ndio bei hiyo 40,000.
Mm. 40,000. Kama unanunua wewe mwenyewe, wewe fundi, yani fundi wewe mwenyewe unanunua, labda unataka ku
Yaani kama unaona mwenyewe kwa dukani vitambaa inategemea na mita na ukubwa wa mtu. Kama mwembamba kidogo kitambaa kinakuwa kidogo sana, yani kinakuwa hali kitambaa kingi.
mita na ukubwa. Mm.
Kama ni mnene sasa kitambaa kinakuwa anakula sana nani kitambaa.
Mm.
Sasa kwa sasa inategemea na mita anazovaa mtu.
Anakula kitambaa. Okay.
Pia najishughulisha na swala ulinzi shirikishi kwa usiku, ulinzi jamii, ulinzi jamii kwa usiku.
Ah, sungusungu. Na ile inalipwa shilingi ngapi?
Ile inategemea na nani na nyumba, maana nyumba zile.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna mitaa zoni zile.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na hiyo. Maana sisi mtaa ule nyumba zilizokuwepo zile kwa kila tupo walinzi wanne. Kwa kila mlinzi anapata 50,000 50,000.
Mm. Kwa mwezi. Kwa hiyo una ajira mbili mwenzetu.
Maisha ni magumu.
Maisha magumu nayo ni fundi.
Yaani fundi inategemea sasa ni riziki sasa mtu unajua nyuma na nani familia, wadogo zangu kipato kinaweza kisitosheleze ama kidogo jiongeze.
Mm. Ah, kwa hiyo uliamua kujiongeza ukaongeza ulinzi shirikishi.
Eh,
Mhm. Okay. Swali langu la pili ambalo litakuwa la mwisho, kama itatokea itakuwa vizuri. Swali langu la pili, kwa mujibu wa mama yako aliniambia wao ni wazima, lakini wanastaajabu wewe umepata vipi tatizo hili na umeishi nalo tokea utoto hadi miaka kadhaa, ambao mpaka leo ni miaka 24 nafikiri kama sijasahau.
mm, eh, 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 sahihi.
Changamoto ulizokutana nazo katika upande wa wenzetu ambao ni upande wa kisayansi na dawa uliotumia kwetu hadi leo.
Mm.
Hadi leo ni muda gani?
Leo kama naona nani ni mwezi mmoja na siku kama 7.
Na siku kama 7.
Eh,
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Tofauti ya miaka 24 na tofauti ya mwezi mmoja na wiki moja, unaizungumziaje?
mm, mm. Tofauti ni kubwa kubwa sana. Maanake nimeweza kutumia dawa toka nikiwa mdogo. Kwa zinataka mpaka ile ifikishe na vimbe nini.
Mm.
Lakini ukuja huku unaambia negative, yani ni kitu ambacho mwenyewe nashangaa imetukia miaka na miaka unatumia dawa, lakini unapata virusi vimelala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vimelala kwa hapo, kama vimelala mwenyewe ukizegea hapo kwenye chakula na vitu vingine vinafanya nini?
Mm. Mm.
Vinakuja. Sasa huku mimi nimeona huku ni sahihi sana, huku nakuja kuchukua dawa.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa off ipo kwa mamangu.
Mm.
Maana nikisema mama tuachane bwana zile dawa zile bwana hazifanyi chochote sana.
Mm.
Ah, subiri bwana. Sasa shida si unajua mzazi tena. Ndio mama mwenyewe tupo naye kama yule peke yake, baba ashafariki mbele za haki.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa
Mm.
kwa hapo nategemea nikipata dozi kama hivi nikishatumia tumia zile niachane nazo, maana zile kama zinazidi kuniumiza.
Mm.
Eh.
Nifasirie vizuri kwa sababu umesema ni fundi, naweza nikakuelewa zaidi, yaani tofauti nikaelewa. Siku ile tulipima na mama yako tulipata majibu kama haya ambayo tunatarajia kuyapata sasa.
Eh. Eh.
Mm-hmm. Kwa hiyo ukifanya tathmini ya kifua kimeharibika kwa kupata maziwa, mwili umeharibika kwa kupata madonda na ngozi ilikuwa mbaya mpaka nikakupiga picha.
Mm. Eh.
Wewe kama wewe, sio mimi au mama mtu mwingine, wewe ukifanya tathmini yako mwezi mmoja na wiki moja na miaka 23 au 24 unayozungumzia, unanifasiriaje ni kuelewe zaidi ndani ya mwezi mmoja na wiki moja?
Mm. Mm. Utofauti dawa zako wewe zinafanya kazi sana haraka sana katika mwili, zinasafisha sana katika mwili.
Mm. Mm-hmm.
Zile kule zina yaani kazi mimi sioni kama zinafanya kazi, yaani zinatuliza tu.
Mm.
Sasa kama kitu kinatuliza tu, hicho kitu sio kitu kizuri, hakiondoi tatizo.
Mm. Mm.
Lakini kwa wewe mabadiliko niliyoyaona na dawa zako kwa muda mchache majibu yamepatikana.
Mm. Mm.
Yaani nadhani sio utakuwa umenielewa au nadhani nimefafanua vile kulingana na vile unavyotaka wewe au nitakuwa ni
Mm. Mm-mm. Sio nataka mimi, nataka jibu kutoka kwako, sio nalolipenda mimi.
yaani mimi uwe wangu mimi kwa muda mchache majibu yamepatikana, huku kwa muda mrefu majibu hayakupatikana.
Wewe ule uelewa wako, ehe, hayakupatikana. Hadi sasa ni asilimia ngapi ambazo unaona umepata kutoka kwangu kutokana na changamoto ya maradhi uliokuwa nayo?
Yaani asilimia ni
Ukifanya asilimia, yani tuseme labda si lugha nzuri sijui, lakini naishia hapo hapo kwenye asilimia. Yani mafanikio unaweza ukapiga hesabu ni mafanikio kwa ukigawa kwa namba ni mafanikio kwa asilimia ngapi umepata?
katika 100% mimi naona kama kwenye 95 zimefanya vizuri, vizuri.
Mm. Zimefanya vizuri.
Hizo tano nyingine ndio kama hivi tunazidi kuja kukazia.
Mm-hmm. Kazia.
Yani kama kwa sitoacha kama nakuja bwana daktari bwana hichi tukiongezee zaidi afya ikae vizuri, tukiongezee zaidi. Lakini naamini uko vizuri, dawa zako zinafanya kazi vizuri, ndio maana mimi mpaka leo nakuja.
Mm. Mm-hmm.
Eh.
Okay.
Mm.
Sasa mi ningeshauri mambo mawili, ningeshauri mambo mawili au matatu.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza,
Mm.
mtazamo wangu, lakini
Mm.
unapochukua dawa huzitumii au unatumia kitu ambacho kimekuletea madhara makubwa, sifikiri kama ni sawa.
Mm. Sahihi.
Inabidi uende kwa daktari husika au hospitali husika.
Mm. Mm.
Bahati nzuri picha za kwanza unazijua na picha za pili unazijua.
Mm.
Yes, hello. 2 5. 1.5. Ah, basi subiri hiyo na utakuwa upo kuliko kuingia. Uchukue. Nitumie. Basi hamna neno, subiri.
Mi naomba utumie dawa yangu kwa muda wa miezi 2,
Mm.
lakini ushauri wangu inabidi uende kwa daktari wako aliokupa hayo mavidonge,
Mm. Mm.
akuone jinsi ulivyo na akuruhusu uachane na hizo dawa. Kuna lugha inaweza kasema, oh, wamejificha, unavaa gamba.
Mm.
Hatuwezi kukataa, lakini lazima tupime hicho kipimo ili tuweze kuona wamejificha wapi, kwa sababu kwa jinsi ulivyokuwa umeharibika,
Mm. Mm.
ukiendelea kutumia kitu kilichokuharibu, CV yangu kutaendelea kuharibika.
Mm.
Na mimi hapa nimekutoa negative safi sana.
Kuharibika sasa hivi.
Kwa hiyo kakae na daktari wako umueleze kabisa, nimekula dawa, nimeota maziwa, mwili umeoza, nimeenda kwa mtu mmoja anaitwa Msigwa kanitibu, kanisaidia, nimekuwa safi, nimekuwa binadamu. Sasa kipimo gani tupime ili nionekane niko mzima, ili niachane na hizi, ile pingu iondoke, kwa sababu dawa ni gharama na wewe kidogo mfuko ndo hivyo.
Da.
Sasa ukiturudisha tena nyuma kwa kula kile kilichokuumiza, sifikiri kama ni sawa. Kwa hiyo kakae na bi mkubwa mshauriane, lakini muende kwa daktari, piga picha kipimo mpelekee mama, e bwana, tumepima na Msigwa, kipimo ni hichi, negative nzuri sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi nitakupa miezi 2 ya ukaguzi. Sasa ukiendelea kula, si ukatazi, ni mahaba yako, lakini mimi utaturudisha nyuma, itabidi tukuchaji hela nyingi. Kwa hiyo kazi tulifanya ni kubwa, sifikiri kama tuna haki ya kuirudia tena.